ومهما طال دربنا، ومهما طال دربنا، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين، لابد من فجر يحين. ومهما طال.
Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi almurtada wa usalli wa usallimu ala arrahmati almuhdah والنعمة المزداة والسراج المنير نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعه وسار بنهجه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المشاهدون الكرام، إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mpendwa mtazamaji wa Afrika TV, ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Karibu tena katika barnamij na vipindi vyetu vyenye anwani ya Fadhakir bil Quran, kumbusha kwa Qurani. Katika kipindi kilichopita tulikuahidi ya kuwa tutakupa baadhi ya mifano ya sisi wa zama hizi na wenzetu wa zama zilizopita. Sisi Qurani tunaiheshimu, tunaithamini kiasi gani, na wao Qurani waliiheshimu na kuithamini kiasi gani. Fi asrina hadha balagha anna ba'dana idha qaraa ahaduna alqurana alkarima la nunsit wala nastami' bal nusarrikh, تكون فوضى حتى في حلقات القرآن الكريم. Baadhi yetu imekuwa ni fodha, imekuwa ni fujo Qur'ani tukufu inaposomwa. La natadabbar wala na'tabir bil ayat, inma saut alqari. Hatuzingatii, hatutafakari, hatuangalii maana na uzito wa yale yaliyosomwa katika maneno ya Allah, Qur'ani tukufu. Sisi tunasikiliza na kuzingatia maneno ya msomaji. Umar ibn al-Khattab anasikiliza Watturi wa kitabin mastur, alipofika katika aya iliyosema inna adhaba rabbika lawaqi', yeye ameanguka. Bal hunaka rubbama ba'duna idha istama'a ila hadhihi al-aya liqari'in jamil ذو صوت ندي وهو يقرأ إن عذاب ربك لواقع. ماذا تسمع؟ ما هي النتيجة وما هو الجواب؟ تسمع الله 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 الله. Utasikia kelele hizo. Mtu anashangilia kusikia Qur'ani inasomwa, hujui anachoshangilia ni ile sauti, hujui anachoshangilia ni ile aya iliyo nzito. Allah subhanahu wa ta'ala anaizungumza Jahannam, anasema yauma naqulu li jahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid. Utamsikia mtu anakuambia Allah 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 ni nini? Ma maanaha? Ndio jawabu ya Qur'ani. Wa idha quri'a al-Qur'anu, wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Qur'ani itakaposomwa, fastami'u lahu, amrun, ni amri ya Allah, isikilizeni Na si kusikiliza tu, wa ansitu, na nyamazeni, tulieni, msiseme lolote. Hivi ndivyo Qur'ani sasa hivi ilivyokuwa tunavyoichukulia. Ni fujo mtindo mmoja, hasa hii taratibu mpya iliyokuja zama hizi ya kusoma Qur'ani kwa nidhamu hii inayoitwa na taratibu hii inayoitwa ya kusoma kwa tajwid. 99% usomaji huu hauna uchamungu. Wasomaji wengi wao ila man rahima Allah wanazingatia namna gani watapandisha midadi ya wasikilizaji, bali unaweza kumkuta akaongeza baadhi za ghunna, akaongeza baadhi ya mudud, akarefusha madda ndefu kuliko madda zote ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa mujibu wa ahkamu tajwid ni ile yenye haraka 6, yeye anaweza kavuta hata haraka 12 ili mradi tu apate uzani mzuri wa kile wa ile tajwidi yake na naghma yake anayoisoma. Njoo sasa kwa wasikilizaji, hajatua vizuri, hajamalizia ile aya, tayari kila mmoja yani viatu viko mkononi, anasubiri kupiga kelele, tunakuruka Allah. Hakika hii si sahihi na wala si kweli, ndugu zangu. Ndugu zangu watazamaji, Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Hadid anatuambiaje? Anasema, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah, an takhsha'a qulubuhum lidhikrillahi wama nazala minal haqq. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillah wama nazala minal haqq. Hivi bado tu haijawadia muda, haijafika muda kwa walioamini nyoyo zao kupatwa na khushu' na khudu', unyenyekevu, hofu, khashia, kusisimka kwa ajili ya dhikri ya Allah. Wama nazala min alhaq, na kutokana na yale ambayo Allah ameyateremsha kutokana na haki, Qur'ani tukufu. Yani Allah anakwambia bado tu haijafika muda nyie mkalia mkapatwa na khushu' na khudu' kwa ajili ya dhikri ya Allah na kwa ajili ya Qur'ani ya Allah. Allah mwenyewe anauliza, Allah mwenyewe anatustaajabu sisi, hatulainiki, hatupati hofu, hatupati khushu' wala khudu' kwa ajili ya dhikri ya Allah na kwa ajili ya Qur'ani ya Allah, bali tunapata khushu'i na khudu' kwa ajili ya nyimbo, kwa ajili ya miziki, kwa ajili ya kusikiliza nyimbo moja tu ya Kihindi, ya Kizungu, hata maana yake huijui. Pengine inasema wasikilizaji wote wanaonisikiliza ni wajinga, wewe unafurahia tu. Rote rote hasna siko, haste haste rona siko. Haya ndio maneno yanayowaliza watu. Aghani hindiya tubkika wala yubkika Qur'anu rabbina. Maneno ya Kihindi yanakuliza, lakini Qur'ani ya Mola wako haijapata kukuliza. Tarabu za Kiswahili zinakuliza, Qur'ani ya Mola wako haikulizi. Nyimbo za Kimisri zinakuliza, ni Qur'ani ya Mola wako haikulizi. Subhanallah. Anashid zinakutoa machozi. Ayat zilizoteremshwa juu ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, acha machozi, hata kukutia hofu hazikutii. Kasida mbalimbali zina kuchanganya akili na kukuhuzunisha. Qur'ani imesema mangapi jamani? Allah anasemaje? Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum lidhikrillah. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum lidhikrillah. Usijidanganye ndugu yangu mtazamaji, Utulivu haupatikani kwa nyimbo, utulivu haupatikani katika miziki, utulivu haupatikani katika anashid, utulivu haupatikani katika qasaid. Utulivu unapatikana katika Qur'ani tukufu na dhikri ya Allah. Katika suratu Ar-Ra'd Allah anasema alladhina amanu, hakika wale walioamini, watatma'innu qulubuhum. Bimadha? Bil anashid? La wallahi. Bimadha? Bil qasaid? La wallahi. Bimadha? Bil aghani? La thumma kalla wallahi. Bimadha? Bidhikri llahi. Allah anasema nyoyo zao zinapata utulivu kutokana na nini? Anashid? La. Kasida? La. Nyimbo? La. Hata ziwe za Kiarabu, za Kihindi, za Kizungu, haziwezi zikaleta utulivu katika nyoyo za wale walioamini. Ala, si vinginevyo. Ala, tambueni. Ala, jueni. Ala, zindukeni. Ala, eleweni. Ala, fungueni macho ya moyo kabla ya macho ya kichwa, macho ya uso. Bidhikrillahi tatma'innul qulub, kutokana na dhikri ya Allah ndiyo nyoyo hupata utulivu. Ili upate kuamini haya ninayoyasema, na kuachia changamoto moja tu, lifanyie kazi. Kwa nini nyimbo zinaliza? Kwa nini nyimbo zinasononesha na kuhuzunisha na kuleta huruma? Kwa nini qasaid huleta huruma? Kwa nini anashid zinakutoa machozi? Maneno tu yametungwa na mtu akatumia sauti yake iliyo nzuri akaimba, wewe zinakuliza. Alafu kwa nini Qur'ani haikulizi? Ina maana hizi ni haki, Qur'ani ni batil, waliyadhu billah? La. Hii ni dalili mojawapo ya kuwa hakuna maneno yaliyo bora ambayo yanaweza kuleta utulivu katika moyo wako wewe kama Muislamu, na hakuna kitakachoweza kuongeza imani yako katika moyo wako wewe kama Muislamu isipokuwa ni Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. ولذلك ثبت أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم قال ذات يوم لعبد الله بن مسعود اقرأ علي، فاستغرب عبد الله بن مسعود فقال أقرأ عليك وعليك أنزل. Nawe ndugu yangu mpendwa mtazamaji wa Afrika TV, hata weye pia unaikumbuka hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia siku moja Abdullah ibn Mas'ud, iqra alayya, hebu nisomee Qur'ani kidogo nikusikilize. Madha kana yuridu minhu an yaqra alayhi, ni kitu gani ambacho alikuwa anataka amsomee? Kalamullah, Qur'ani tukufu. Abdullah ibn Mas'ud akashangaa, akastajabu. Aqra'u alayka wa alayka unzil, nikusomee Qur'ani wewe, Qur'ani ni yako na imeteremshwa kwako. Mtume akamwambia uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda kumsikia asiyekuwa mimi akisoma Qur'ani tukufu. Akasoma Abdullah ibn Mas'ud, kama sijasahau mwanzo wa suratu An-Nisa, alipofika katika aya iliyosema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wajina bika ala haulai shahida, itakuwaje siku hiyo ya Kiyama kila umma tutakapowaletea shahidi wao juu ya matendo yao na mambo yao, alafu wewe tukakuleta kama shahidi juu ya umma wako. Fabadaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yabki hatta ballala lihyatahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaanza kulia mpaka akarowesha ndevu zake kwa machozi yake. Abdullah ibn Mas'ud akasema, Mtume akamwambia hasbuk, hasbuk, yatosha, basi yatosha. Allahu akbar, Allahu akbar. Inna dina Muhammadin wa kitabahu aqwa wa aqwa muqila la tadhkuru alkutuba as-sawalifa indahu tala'a as-sabahu faatfi'u al-qindila. Hii ndio Qur'ani tukufu. Haya ndio maneno ya Allah yenye kusisimua, Yenye kuleta imani, yenye kuleta khushu'i na khudu'i, yenye kuwaliza watu. Katika suratu Al-Maida, Allah alipokuwa akiwazungumzia kati ya Mayahudi na Manasara, nani wako karibu na Waislamu, akasema Manasara na Mayahudi, nani ambaye ni adui mkubwa kwa Waislamu na nani ambaye ana ukaribu fulani na urafiki na Waislamu? Ili upate kusikia jawabu la hilo, pengine linaweza likakushangaza. Tupate mapumziko mafupi kabisa, alafu turudi kuwa pamoja.
لا بد من فجر يحين. ومهما